Bana, habari za wakati huu ndugu waandishi wa habari. Yes, nadhani kwa majina naitwa Dr. Mohamed Hamisi, wanachama wa klabu ya Simba, shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba, lakini pia ni mdau wa soka Tanzania. Na leo nimewaita hapa ndugu waandishi wa habari kwa jambo moja tu, jambo la kuomba radhi. Muungwana ni vitendo. Sisi kwetu tumefundishwa Waha, wanasema ukivuliwa nguo huchutama. Mwenda ombo na tezi marejeo ngamani. Yes, la jana baada ya mechi ya dabi Mzizima ya Azam na Simba Sports Club uwanja wa Benjamin Mkapa, mimi kama mwanachama wa klabu ya Simba na shabiki wa klabu ya Simba, lakini pia mdau wa soka, kuna matamshi niliyatoa yasiyokuwa ya kiungwana. Nadhani matamshi yale niliyatoa katika hali ya jazba, mihemko, hasira. Unajua ukipoteza mchezo hasira zinapokuwa kali. Intention yetu sisi ilikuwa ni kushinda mechi. Unakwenda utaona Azam iliyo bora na kuzuia usipate matokeo. Mwisho wa siku unajikuta kwamba unaitoa mic, unaongeza vitu ambavyo vinaweza vikachafua watu au vitu ambavyo vinaweza vikapelekea sintofahamu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumuomba radhi Rais wa Shirikisho la Soka Tanzania Bara TFF, manake Bwana Wallace Karia, nimuombe radhi na samahani kwa kauli yangu isiyokuwa kiungwana dhidi yake ambayo nilitoa siku ya jana na hatimaye ikaleta sintofahamu kubwa sana. Kwa hiyo mimi kama mdau wa soka, lakini mimi kama muumini wa dini ya Kiislamu, tumefundishwa utu na thamani, lakini pia tumefundishwa hekima na busara, na unapokosea unaomba radhi. Kwa hiyo natumia nafasi hii kumwomba radhi Mheshimiwa Rais Wallace Karia, Rais wa Shirikisho la Mpira Tanzania, kwa kile ambacho kimetokea kwa kauli yangu isiyokuwa ya kiungwana. Sikukusudia kuzungumza vile, ni mihemko tu, matokeo. Jibril Sillah amepita ameweka pa anakuja Zidane na equalize, mshahesabu alama tatu. Kwa hiyo unajikuta lazima jaziba hiyo kubwa, tempa hiyo kubwa. Sio watu wa mpira tunajua tempa zetu zilivyo. Kwa hiyo wakati mwingine kuna watu wengine paka wanapigana, wanafanyaje, yote hayo ni jaziba na mihemko mikubwa katika kuyaendea mambo. Lakini binafsi nimeona si busara hili jambo lipite hivi hivi, nikiwa kama mdau wa soka mkubwa, nikiwa kama mtu ambaye taifa hili linanitegemea baadaye kuwa na mchango mkubwa wa soka, nimeomba niombe radhi kwa Rais Wallace Karia kwa hiki ambacho kimetokea. Lakini pia niombe radhi kwa CEO wa bodi ya ligi Bwana Almas Kasongo. Ni muha mwenzangu huyu kutoka kwetu Kigoma, kwa hiyo tutaongea pia Kilugha ili tuelewane vizuri. Nitampigia simu, lakini pia ofisini kwake nitakwenda kumtembelea, lakini pia nikamtembelea ofisini kwake nijue taratibu za bodi ya ligi na namna ambavyo wanaendesha hii ligi, nikajifunze zaidi. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia kumuomba radhi Bwana CEO Almas Kasongo kwa kauli yangu pia isiyokuwa kiungwana ambayo nilizungumza pasipokusudia, sikupanga kuzungumza hivyo. Lakini pia nitumie fursa hii pia kuiomba bodi ya ligi kwa ujumla radhi kwa matamshi yangu ambayo nilizungumza, ambayo inawezekana kwa moja au nyingine yaliwakwaza viongozi wa bodi ya ligi pamoja na TFF kwa ujumla. Mimi kama mdau wa soka mkubwa, lakini pia kama shabiki mkubwa wa soka, nimeona nimekosea sehemu, kwa hiyo ndio maana nimekuja kuomba radhi. Kwa hiyo tusameheane, tuvumiliane. Mpira ni mchezo wa mihemko, mpira ni mchezo wa jazba. Jazba kama hizi nitajitahidi kujizuia na kuona kwamba namna gani ambavyo naweza kucontrol hasira zangu na jazba kwa ujumla. Kwa hiyo kikubwa, ndugu waandishi wa habari, sina la ziada, niwashukuru sana kwa kuja. Hilo ndio lilikuwa jambo muhimu. Ukikosea, sisi tumefundishwa kwenye vitabu vya dini kurudi nyuma na kuomba radhi. Ukikosea kubwa unaomba radhi na mambo yote yanakuwa. Na uungwana ni vitendo. Mimi nimeomba radhi, sasa inayobakia mimi sina deni. Inayobakia ni juu ya wahusika wao kuona kama kijana wao nimekosea na kunisamee, na sisi sasa tuanzie chapter mpya kuanzia hapa. Lakini haya ambayo tunazungumzia kwa mfano ya marefari, ni waombe tu bodi ya ligi waendelee kuyasimamia na kuyaona namna gani watatumia njia bora ya kuweza kuyasimamia ili hizi kelele za Dr. Mohamed Hamisi na hizi jazba zisiendelee kuwepo. Leo mimi nimezungumza matamshi, inawezekana wengine wakapigana, si bwana mimi ambaye nimezungumza matamshi. Kwa hiyo kila mmoja na hasira yake na kila mmoja na maana yake ambako anapokea jambo na kulihimili jambo kwenye kifua chake. Kuna wengine sisi tuna miemko, tempa yetu tunakuwa ni kubwa. Zidane ameshakupiga bao dakika 93. Mmehesabu dakika sekunde moja mpira uishe, Zidane anakupiga kamba kusawazisha. Jambo ambalo unahesabu alama tatu na unamkaribia Yanga kileleni. Sasa ukitoka nje pale kifua kinakuwa kimechemka. Kwa hiyo unaweza kaongea kauli yoyote isiyokuwa kiungwana. Alafu baadaye ukikaa pembeni ukijisikiliza, kumbe nimekosea. Kwa hiyo jamani, naombeni radhi wadau wote wa soka, lakini pia vyombo vya habari, waandishi, wachambuzi, media house mbalimbali, lakini na wadau wengine, mashabiki wenzangu wa mpira, wa Simba, wa Yanga, wa Azam au wa timu yote ile, kwa namna moja au nyingine, kama kauli yangu hii itakuwa imewakera kwa namna moja au nyingine, basi nitumie nafasi hii kuombeni radhi kama familia yenu ya mpira, ili mambo haya sasa yaishe kuanzia leo na tuanze kurasa mpya kuanzia hapa sasa.
Utaenda kumtembelea CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo, muombe zako na kwenda kumwomba radhi na kuzungumza mambo mengine kama hayo ya kuboresha. Vipi kwa upande
Ufafanuzi na wana vyombo hawa bwana, sikizeni, malalamiko tumeyapata, tunafanyia kazi sisi kama bodi au kama TFF tutakuja tamko kidogo, na sisi tunasema ah, kweli kazi inafanyaje, inafanyika, tempa zinarudi chini, najua viongozi wanafanyaje, wanasimamia. Kwa hiyo cha msingi nawashukuru sana. Kama hakuna swali, mimi nakuwa nime
Dr. Mo, mimi nina swali hapo.
hapa
Kwenye msimu huu mpaka sasa hivi kila timu imenufaika na makosa ya waamuzi. Kila timu, ukiangalia Namungo, ukiangalia Dodoma Jiji, ukiangalia Azam, ukiangalia Yanga, ukiangalia Simba, wote mmenufaika na faida ya waamuzi. Kwa nini mkifanyiwa nyinyi mnaamini waamuzi hawana weledi, ila ikitokea mmepata fepa waamuzi wanakuwa wako sawa? Na tumeona kadi nyekundu dhidi ya Namungo na Simba imefutwa. Tumeona Young Africans wamefunga magoli ya mkono, tumeona Simba wamepewa penalti nyingine zenye utata na kadhalika, lakini bado mnaamini mkifanyiwa mnarudisha lawama kwa waamuzi. Kwa nini msiwache waamuzi wafanye jambo lao? Kwa sababu hata nyinyi mnakuwa ni sehemu ya unufaikaji wa makosa yao.
Sasa unajua
na hapo hapo, ili ujibu yote kwa pamoja, mnaenda kucheza na Coast, mkirudi hapa mnajiandaa maandalizi na dabi. Refa gani ambao wewe unapendekeza achezeshe hiyo dabi?
refa Smart, mimi naanza na wewe.
Kianza na hali mzuri
Swali lako zuri sana.
Anza jibu swali langu mimi.
Mimi refa naipenda kwanza acheze mechi ya dabi. Ni refa anaitwa Smart, ile alichezesha mechi ya Namungo. Kwangu mimi ni bonge moja ya refa, ni moja ya marefa ambao maamuzi yake mengi sahihi zaidi ya 90%. Refa Smart yule anafaa kabisa kucheza dabi.
Arajiga.
Mimi Arajiga kwangu bado nakuwa kigumizi kuhusiana na Arajiga, lakini Smart ni refa ambaye anaweza kachezesha dabi, pressure dabi akaihandle na akaweza kutoa matokeo ambayo mazuri bila kumwangalia mtu usoni. Lakini nikuja swala la
Hapo hapo Dr. Mohamed, huyo Smart si ndio aliyetoa kadi nyekundu ambayo imefutwa?
katika makosa yake yote ni moja tu la kadi nyekundu, lakini kuna marefali tunao hapa makosa 9 na hawajaadhibiwa na bodi ya ligi.
Makosa matatu ya Arajiga jana.
Jana makosa ya Arajiga, kwanza nizungumzie mechi ya jana. Mechi ya jana magoli yote yalifungwa kihalali. Azam walifungwa kihalali kabisa. Hakuna goli hata moja ambayo sio la mashabiki wa Simba. Hata ukifuatilia interview, mashabiki wa Simba walilalamikia goli. Hata mmoja hamna alilalamikia. Sababu magoli yalikuwa yote clear, clear goals. Lakini pia magoli ambayo tumefunga sisi yalikuwa ni clear. Sisi tunachozungumzia sisi ni maamuzi machache ya refari Arajiga. Kwa mfano jana kuna beki wa Azam kwenye box, penalty box, mpira ulimgusa mkononi, unaelewa? Aliunawa mpira, refari akapeta, na hilo Zaka amezungumzia pale, na Zaka alikubali kwamba mpira kweli alishika, unaona vizuri. Lakini unamwangalia Leonel Ateba second half tumenyima penalty afanywa madhambi kwenye box, penalty ikatolewa kwenye box ikaitwa nje. Unaelewa vizuri? Na kati kafanywa madhambi makubwa ndani ya box, ina maana ile penalty ungepewa ilikuwa 3-2, alama 3 hizo.
Dr. Mohamed, mbona kila mtu anakataa anasema ilikuwa ni nje?
Hapana, penalty.
Haikuwa penalti, ilikuwa ni nje.
Penalty kabisa ile. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba swali la hali mzuri kwamba sisi tunanufaika na marefali, Yanga ananufaika na karibia timu zote, anavyosema mzuri. Sikata.
Sio ninaposema wasio kwenye.
Si ndio kauli yako, nimesema mimi? Kauli yako hiyo, si ndio nainukuu? Ulisema kwamba timu zote, vilabu vyote ligi kuu vinawezekana vikawa vimenufaika na maamuzi ya marefali. Kwa nini tusiwache marefali wafanye kazi yao? Kwamba haramu haihalalishi na haramu. Yaani wewe ukila rushwa leo ukafanikiwa kwa kula rushwa, haimaanishi rushwa ni halali. Unaelewa vizuri? Yes, rushwa ni haramu na rushwa ni kesi, ni criminal case, na hakutakiwi mtu kula rushwa. Ukila rushwa tukuchukue tukupeleke mahakamani tukakufunga ukaozee jela. Ndio maana ya haramu, hutaki kuhalalisha kwa halali. Maana yake nini? Ukifanya kosa mwenzia akanufaika na kosa, haimaanishi lile kosa ni halali. Unaelewa? Inawezekana Simba, Yanga, Azam wakawa wamenufaika na hao maamuzi ya marefali ya kibinadamu ambayo wewe unawazungumzia, lakini hao maamuzi hayatufanyi sisi tuseme kwamba ni halali kuendelea kufanyika. Unanielewa? Tunataka Simba akishinda ashinde kihalali kwa ubora wa kikosi chake, Yanga akishinda ashinde kihalali kwa ubora wa kikosi chake, na Azam the same. Kwa hayo tumezungumza ili mpira huu uwe salama, isionekane kwamba vilabu hivi vikubwa vinabebwa. Unaelewa ndugu yangu? Yes, nadhani nimemaliza. Nashukuru na mbarikiwe sana. Dr. Mohamed Hamisi hapa, mzee wa Cuba. Tukutane wakati mwingine. Kuhusiana na Rais Karia, CEO bodi ya ligi ofisi yake inapatikana pale jengo la CCF pale Ilala, ghorofa namba 4. Ofisi yake inafika kirahisi. Nitaweza kumuona kama sio leo, nadhani kesho kabla sijakwenda Arusha nitakuwa nishaonana naye na nitatembelea watendaji wengine wote wa bodi ya ligi, ikiwa ni sehemu ya kuboresha mahusiano. Unajua sisi ni mashabiki wa mpira na wao ndio wasimamia mpira na sisi ndio tunasema ndio walaji wa huduma ya mpira. Kwa hiyo lazima kuwepo kuna good relationship baina yetu sisi walaji wa mpira na wao wasimamiaji wa hii huduma.
Kwa hiyo lazima niende kumuona Almas Kasongo ikiwa ni moja ya sehemu ya kumwomba radhi, lakini pia kujifunza mengine. Inawezekana haya malalamiko ambayo mimi nayatoa, inawezekana nikifika pale nitapata mengi zaidi ya haya, kwamba ingetakiwa nifanye moja mbili tatu, au kuna proper route ya kuweza kupeleka malalamiko kwenye bodi na kujua haya malalamiko yanafanyiwa kazi kuna magano nyingine, unaelewa? Lakini pia kuhusiana na Wallace Karia, kwanza nitampigia simu, nitaongea naye, lakini pili nitamfuata personal kumwomba radhi kama mzee wangu, na anajua ni muungwana, ashakosoa na watu kibao, mimi sio wa kwanza, na akawasamehe. Kwa hiyo nitamfuata kama kijana wake, bwana Dr. Mo, nimekuja mimi kijana wako, nipige sasa niue, lakini ndo nimekuja, nisamehe bwana, yaishe, tuendelee maisha mengine paje. Yule kama mzazi wangu kwa umri ambao nao.
Uongozi wake unazungumziaje, lakini kiujumla Wallace Karia?
Wallace Karia.